Tukio la Wema Sepetu kutrendi akiwa na ujauzito ndiyo story ambayo tupo nayo mpaka sasa hivi, na imekuwa na maswali mengi of course, kwa sababu unafahamu pia kama Wema Sepetu alitujuza miezi kadhaa pia iliyopita kwamba amefanikiwa kupata ujauzito wa mzee baba Ding Dong Whozu, na baadaye tena tukaambiwa kama imezingua hivi imeharibika. So hii ni story ambayo inasumbua kidogo kwenye vichwa vya watu, lakini leo mimi nitakuweka sawa tu hapo, utafahamu ukweli wa hii picha ambayo ina trend kwenye mitandao kuhusiana na Wema kuwa mjamzito, kwa sababu ni ujauzito mkubwa kidogo and sio kitu kibaya kwa time ambayo ulimuona Wema juzi hapa wakati anasherehekea gari lake jipya na leo ukaja kumuona akiwa ameshare picha hizi zenye ujauzito wake. Hii story imekaaje? Hii ni Hot Chamber Binamu Bananga. Twende sawa. Nimeona watu wengi sana pia wanamwombea Wema Sepetu bana afanikishe suala lake la ujauzito, suala la kupata mtoto. Hili ni jambo ambalo linagusa mioyo ya watu wengi sana, and of course pia ni kwa sababu Wema amekuwa mwazi sana kwenye hii situation. That's why pia linapokuja suala la yeye kupata ujauzito amekuwa anashare na sisi picha zake baadhi zile za ujauzito. Mara mwisho mimi nakumbuka dada wa taifa huyu ni Mange alisema hatamani kuona Wema anaendelea kushare picha za ujauzito wake kwa sababu si kitu poa. Kama kweli atafanikiwa basi awe msiri mpaka pale ambapo atakuja kujifungua. You know that pia kwenye dunia kuna macho ya watu bana. Wakati huo unamwombea Wema kupata ujauzito, kuna watu hawatamani kabisa kuona hili jambo linatokea kwenye maisha ya TZA Tanzania, Wema Abraham wa kuitwa Sepetu au vipi vipi jama. Sasa iko hivi, hii ni reality kidogo ya picha hii ambayo ina trend kwenye mitandao hizi hapa za kijamii. I know that pia kama wewe huenda unashangazwa na hii picha kwa sababu juzi tumemwona Wema yuko na flat time yake, yuko na tumbo lake fulani hivi la kawaida na hakuna ambacho kinaonekana. Sijui kama unanielewa hivi. Sasa hii picha bana imekutana na wataalamu wa kucheza na kompyuta. Hawa pia nafikiri lengo lao lilikuwa ni kufariji baadhi ya watu kuamini pia kama Wema Abraham Sepetu eti amepata ujauzito. Kwa namna ambavyo mimi naelewa, kwa sababu mimi pia kwenye hizi mitikasi sio kinyonge sana, hii picha imeeditiwa. Hili tumbo sio la kweli. Yaani hii hapa mimi nakupa ni asilimia 99.5. Hizo ngapi hizo? Ngoja tuziache kwa sababu nayo mimba mimba bana. Ila ukweli wa hii picha ambayo ina trend iko edited na ni watu wa graphics hapa, watu wa Photoshop wameichezesha. Kama unatazama vizuri picha hiyo utagundua sehemu ya kuanzia kwenye tumbo ambapo ndio imefanyiwa kuongezwa. Hii ni namna ya application ambayo pia hutumika kuongeza watu makalio baada ya kupiga picha kwenye photoshoot na sehemu zingine. So hii pia imetumika kwa Wema Sepetu. Unaona mkono wake sehemu ya katikati hapa ambapo tumbo limeongezwa umeminywa fulani hivi, kwa sababu unapoiongeza shape yoyote kuipeleka mbele, kuna kitu ambacho kikiwa mbele lazima kiwe affected. Kwenye mkono wa Wema Sepetu chini huku utagundua pia kwamba mkono umevimbishwa. Wakati tumbo linavimbishwa, huu mkono pia ulivimbishwa vile vile. Kwa hivyo si ujauzito wa kweli, ni picha ambayo ipo edited. Kuhusiana na mwili sina hakika sana kuhusiana na huu mwili, lakini mwili pia sina uhakika kama ni wa Wema Sepetu, lakini na uhakika na hiki ambacho kimefanywa kwenye tumbo. Ukitazama vidole vyake mwishoni kabisa kwa tumbo hili unagundua kama kuna janja janja zimefanyika. Hakunaga mikono wala ujauzito wa aina hii na mkono wa Wema hujaikuwa hivi. So unaona mkono umevimba wakati tumbo linavimbishwa. Au anataka kutuambia ujauzito umekuja na madhara, umemharibu Wema. Sio kweli. So hili ni tukio la kutengenezwa ambalo lina trendi, ila si kweli kwamba Wema Sepetu ameshare picha hii akiwa kwenye situation hii. Na ukipita kwenye Instagram ya Wema Sepetu hautokutana na tukio hili. So hili limetengenezwa kwa faida yako wewe ambaye upo karibu na Hot Chamber, chukua hiyo. Kama uko mbali na HOT Chamber basi umekosa bahati nasibu ya kufahamu pia hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Binamu yako Bananga, hii ni Hot Chamber. Fanya hivyo kwa kuniandikia kile ambacho uko nacho, halafu sisi tutakuwa tunaenda sawa. I know you know that kama we know all. Oi. Mimi ni Samba that told you before, hii ni Hot Chamber.
Nina dakika kama 3-2 nitakuwa nimerudi, halafu mimi naye tuendelee kubonga zaidi na zaidi. See you next time, at Rwemerage.